Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Jina anaitwa Shabani Hamisi Karage, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida mjini. Awali ya yote tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha siku ya leo. Niko mbele yenu kwa ajili ya kutoa taarifa fupi ya mwenendo wa uchaguzi wa chama na jumuiya katika wilaya ya Singida mjini. Awali ya yote nianze kutoa summary ya uchaguzi ulipoanza kwenye ngazi ya mashina. Nadhani kwenye ngazi ya mashina, uchaguzi wa mashina, sisi wilaya ya Singida mjini tuna mashina 689. Katika uchaguzi huo mashina yote yameshafanya uchaguzi, lakini vile vile kuna uchaguzi tuliofanya wa ngazi ya tawi kwa matawi yote 65 ambayo tunayo hapa Singida mjini na yenyewe tayari yameshakamilisha uchaguzi. Kwa sasa tuko kwenye uchaguzi, mwendelezo wa uchaguzi wa ngazi ya kata, chama pamoja na jumuiya. Sasa hivi tuko kwenye mwendelezo wa vikao vya uteuzi na uchujaji wa majina, na leo tarehe 2 mwezi wa 7 2022 tumeanza rasmi kutoa fomu kwa ngazi ya wanaotaka kugombea uongozi kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenye sifa kwa mujibu wa katiba na kanuni waje kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika wilaya yetu ya Singida mjini. Na nafasi hizo ambazo tunazitangaza ni kama zifuatazo: nafasi ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya, nafasi ya ukatibu uenezi wa CCM wa wilaya, nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa, lakini nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, nafasi 10, lakini fomu za kuomba nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, fomu hizo zitachukuliwa wilayani, lakini zitarudishwa wilaya husika kwa kila mtu atakayeenda kuchukua. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawapongeza wale walioanza kujitokeza. Naona zoezi kwetu kwa wilaya Singida mjini limeanza kwenda vizuri. Leo tarehe 2 watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuanza kuja kuchukua fomu hizo, na tayari kuna wengine tayari wamesharudisha. Kwa hiyo tunaona namna gani wanachama walivyojipanga ili waweze kugombea nafasi mbalimbali kwenye chama na waweze kutumikia ndani ya wilaya Singida mjini. Kwa ujumla tunawakaribisha wote kwa siku hizi kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7 ili waje kuchukua fomu, na muda ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Ofisi zitakuwa wazi, wanachama wote waliowiwa kugombea nafasi mbalimbali waje kwa ajili ya kuchukua fomu hizo. Kwa ujumla, kwa maelekezo ya viongozi wetu wa juu, wametoa mwongozo kwa katika uchukuaji wa fomu hatuhitaji mbwembwe za matarumbeta, shangwe, nderemo, unakuja na kundi la watu kubwa kwenye ofisi. Hapana. Fomu tutachukua kwa ustaarabu, tutumie ustaarabu, uje uchukue fomu, baadaye uje urudishe. Vikao vitachuja, vitafanya uteuzi, jina litarudi, utafika ukumbini, wanachama utaomba kura, watakupigia kura. Kwa zile shamla shamla na masherehe, kwa maelekezo ya katibu mkuu, ya viongozi wetu wakuu, hii haitaruhusiwa. Kunukuu baadhi ya viongozi mwenye na makamu mwenyekiti wetu, mzee wetu ndugu yetu Kinana Abdurahmani alisema kwenye mkutano mkuu wa taifa kuwa CCM ni chama kinachopenda haki, na tusisitiza katika uchaguzi huu wa ndani ya chama sisi viongozi wote kwa ujumla wake tutende haki, na haki hizi zinaanzia sasa katika utoaji wa fomu, watu wasinyimwe fomu, lakini katika uchukuaji wa fomu watu warudishwe fomu, kwenye vikao tutende haki, lakini kwenye uteuzi wa mwisho tutende haki, na ujumla wake wa uchaguzi kwa ujumla uwe uchaguzi wa haki, kwa maana wanachama na wenyewe wajue misingi yao, kwa sababu hakuna haki bila wajibu. Wanachama na wenyewe wajue wajibu wao, kwa maana wasitoe rushwa, wasipite kushawishi kufanya makampeni. Wakifanya hivyo, nadhani haki itatendeka kwao na hatimaye watakuja kuchaguliwa na wanachama pale jukwani. Wakija kuchajinadi, basi wanachama wataona nani anafaa Miongoni mwao kuweza kuwaongoza kwa muda huo wa miaka 5.